Ujumbe wangu mkubwa kwa Watanzania huwa nawaambia, duniani, ulimwenguni huku kuna nchi moja tu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni moja tu, hakuna nyingine. Na ndani ya hiyo nchi kuna Watanzania ambao ni sisi, lakini Mungu ametupanga katika ngazi mbalimbali za mamlaka za majukumu mbalimbali. Wito wangu kwa Watanzania, kila mmoja alipo, tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu tutakaojenga hii nchi ni sisi Watanzania na tutakaoibomoa hii nchi ni sisi Watanzania. Kwa wito wangu kwa Watanzania, tujitume, tufuate mila zetu, desturi zetu, katiba yetu, sheria za nchi yetu, taratibu tulizojiwekea. Tufanye kazi kwa bidii kila mmoja alipo, katika ngazi yoyote ile, hata mkulima, hata mwalimu, hata nani, wote tufanye kazi kwa bidii ili tuinyanyue zaidi nchi yetu. Nchi haijengwi na mtu mmoja, inajengwa na kila mmoja wetu kwenye mchango wake. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania, tufanye kazi kwa bidii na kazi tulioanzishiwa na baba yetu wa taifa iendelee, sababu anawaambia katika awamu zote tulizopita, kila awamu ilihimiza kazi. Awamu ya kwanza tuliambiwa uhuru ni kazi. Awamu ya pili tukaambiwa kazi, lakini na ruhusa ya kufanya kazi zingine kwenye sekta binafsi ili maendeleo yapatikane. Awamu ya tatu tukaambiwa kazi, lakini na ulipaji wa kodi kwa maendeleo. Awamu ya nne tukaambiwa kazi, lakini kwa ari mpya na kasi mpya na nguvu mpya, lakini tufanye kazi. Awamu ya tano tukaambiwa hapa kazi tu. Sasa mimi nikasema kazi zote hizo za nyuma iendelee. Kwa hiyo tufanye kazi na kazi iendelee. Ndio ujumbe wangu kwa Watanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Esha unasema.